Wa Yesu Kristo, upako ulikuwa kwa kina Ayubu mpaka anajaribiwa hakumwacha Mungu. Upako ulikuwa kwa kina Elia mpaka anashusha moto, moto unawaua maadui. Bwana Yesu asaidie. Upako tabia yake ni kukua, sio kushuka. Ukiona upako unashuka, kilichopungua ni nini? Kukaa na Mungu. Kukaa na nani? Na Mungu. Juzi wakati nafungua watu, ilikuwa juma ngapi? Ijumaa. Nikawaambia hivi, hakuna mzoefu anayeweza kuomba. Hakuna mzoefu. Mtu asiye akamwambia, mimi na uzoefu bwana, naombaga sana. Hakuna uzoefu kwenye maombi. Ndio maana tunachuchumilia, ndio maana tunafunga, ndio maana tunaenda mlimani, tunamtafuta Mungu kwa gharama, tunamtafuta ili tuwe na nini? Na mafuta. Kuna mtu ananielewa? Usije ukasema labda kule Mangola wanaendaka kununua. Kununua kwetu ni kulipa gharama, ni kutenga muda, ni kumtafuta Mungu kwa bidii ili hayo mafuta ya kuwatamie. Na leo tutakwenda kuachilia mafuta kama ishara ya Roho Mtakatifu juu yako ili akuze sasa kile ambacho kiko ndani. Sema kukua. Hatutaki kishuke, kikue. Haleluya. Kikue. Na wewe unapenda mtoto wako akue, ndio furaha yako. Pointi nyingine, mafuta mabichi ndiyo uenezi. Andika hiyo point. Mafuta mabichi ni uenezi. Mafuta mabichi ni nini? Ni mwenezi. Yaani ndiyo anayeeneza kiwango chako cha kila kitu unachokipenda. Ni mwenezi, anaeneza. Isaya 61 anasema ya kwamba hapo nimekupaka mafuta, nimekupaka nini? Mafuta, kupeleka injili kwa watu wote, ili nchi iwe na nuru, giza liondoke. Kinachoondoa giza ni nini? Ni nuru. Haleluya. Kwa hiyo mafuta ya upako ni mwenezi. Mafuta ya upako ni nini? Ni mwenezi. Mafuta ya upako ni nini? Ni mwenezi. Andika hiyo point. Mafuta ya upako ni mwenezi. Haleluya. Pointi nyingine. Pointi nyingine, mafuta mabichi ni hitaji la kila mtu. Mafuta mabichi ni hitaji la kila mtu. Ili uweze kuenea unahitaji mafuta. Andika hiyo pointi. Ili uweze kuenea, ili uweze kuenea unahitaji mafuta ambayo ni nguvu ya Mungu. Ili uweze kuenea, ili uweze kuenea kwenye kampuni unahitaji mafuta. Kuna watu wameondolewa vibali. Naweza nikasema mafuta ni kibali. Hello? Angalia kibali cha Suleimani. Mungu anamwambia nikufanyie nini? Alisemaje? Ninaomba nini? Hekima. Kwa hiyo hekima imebeba tu vyote. Hekima ya Suleimani ikamweneza, ikamstawisha, akawa mtu mkuu. Kwa hiyo mafuta yanaleta uenezi, yanapanua mipaka yako. Mafuta ni mwenezi. Ili uweze kuenea unahitaji mafuta. Utayaona ni ya muhimu sana hayo mafuta. Mafuta ya Daudi yalikuwa tofauti na Sauli. Halo? Kuna mtu ananielewa? Pointi nyingine andika, nitakupeleka kwenye maandiko. Mungu anataka uenee. Mungu anataka ufanye nini? Uenee. Ifungulie kitabu cha Isaya 54 mstari wa 2. Ili uweze kuenea unahitaji mafuta mabichi. Mwingine atanifungulia Samueli, kitabu cha Samueli wa pili 2, Samueli wa pili 5 mstari wa 3. Tusome kwanza Isaya 54:2. Tutakwenda kwenye mafuta.
Anahitaji mafuta. Mtoto anahitaji asome awe vizuri, anahitaji mafuta. Mafuta ni mwenezi, yanaeneza. Anasema Isaya 54 mstari wa 2, tumepata wote tusome. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Ndiyo. Anasema vikaze vigingi vya hema yako. Endelea. Sema kwa maana utaenea. Ndio maana nimekwambia ukishapokea yale mafuta, kazi yake ni kuenea. Kama ilikuwa ni biashara ndogo, sasa ile biashara inapanuka, inajulikana, inatambulikana. Kuna mtu ananielewa? Kama jina lako lilikuwa limenyamazishwa, kuna wengine majina yao yamefukiwa, kuna wengine majina yao yamefichwa. Ndio maana jina linamtambulisha mtu. Angalia hata jina lako linasoma nini. Wengine wanabeba majina, anaitwa shida. Hizo shida zitaweza kukuandama. Halo? Jina anasema tandaza. Maana yake nini? Mafuta yana tabia ya kukutambulisha. Inawezekana mwingine hata hana upako sana, lakini kinachomtambulisha ni nini? Ni jina limeshajulikana. Kwa hiyo hata akifanya kazi ya Mungu anafanya kwa mazoea, ameshajulikana. Naweza hata uenda asikuombee, hata usimuone ukaanza asubuhi mpaka jioni, lakini anajulikana, anatambulikana, ana jina tayari. Pokea neema ya kuwa na jina. Pokea neema ya kuwa na jina katika jina la Yesu. Mafuta yatakutambulisha. Halo, tuangalie sasa kitabu cha Samueli pia. Samueli wa pili 5 mstari wa 3. Wote tunajua habari za Samueli alipopata mafuta. Amuitaga Samueli ni mtoto wa uchungu kutoka kwa Anna. Samueli kitabu cha wa pili, Samueli wa pili 5 kuanzia mstari wa 3. Tusome wote.
Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni.
Ndiyo.
Naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu.
Wakamtia mafuta. Sema wazee.
Wazee.
Umeona pale naita wazee. Hawa wazee ni hazina. Umesikia?
Amina.
Najua sasa hivi wanasema makanisa ya kisasa. Kwa sababu gani? Wameenda kanisani, wamekuta kanisa lote limejaa nini?
Vijana.
Sema vijana. Na vijana wana miemko kweli kweli. Kwa hiyo mzee akikaa anakaa kwa tahadhari. Anakaa kwa nini?
Watahadhari.
Mwingine akiomba anaruka. Halo?
Amina.
Wazee. Yaani hii ni migodi. Sema wazee ni migodi.
Amina. Wazee ni migodi.
Waheshimike, wana nafasi zao. Angalia Daudi. Daudi ni mtoto mdogo, lakini alipokwenda wakasema tumuite Daudi. Kwa nini? Ana kitu cha thamani. Wazee wamekitambua. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Usidharau wazee wewe. Ndio maana siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa tunaanza maombi ya kuombea wazee. Kuna wazee wametengwa huko vijijini, kuna wazee wengine wako huku mjini wanahangaika, wanateseka.
Amen.
Watoto hawana muda nao, wanasema wamepitwa na wakati. Hiyo tusiseme wapendwa. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kama unahitaji kuishi maisha marefu, waheshimu hawa watu, waheshimu wazee, wapende. Hujawahi kuona kwenye boma mzee akiondoka vurugu inavyoanza?
Amen.
Wanasemaga nguzo imefanya nini?
Imeondoka.
Imeondoka. Nguzo ikiondoka vita inaanza. Hata wale waliokuwa wanakupenda wanakugeuka.
Wanaanza vikao, ugomvi, au wanagombana, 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 ni nini? Nguzo imeondoka. Ukiwa na mzee hata kama ana 100. Halo.
Amen.
Hapa mtaki.
Amen.
Hata kama ana nini?
100.
Hata kama ana 100, kama ile misemo mnayosema. Ni hazina. Yaani uwepo wake tu ni mafuta. Uwepo wake ni ulinzi. Uwepo wake ni furaha.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Waheshimu, wapende, watunze. Mungu kama amekupa neema, watunze.
Amina.
Usiwadharau, usiwapige kikumbo, usiwaambie ungechelewa ningekuzaa. Hayo maneno ni ya laana.
Kweli.
Kuna mtu anaongea naye?
Amen.
Yaani mafuta makubwa yanatoka kwa hawa wazee.
Amen.
Pengine umekaa kwenye gari umetuna, alafu mzee ameshikilia bomba na wewe unanyamaza tu unagugumia, unamwangalia alafu unaendelea. Kwa nini usiamke? Halo?
Amen.
Halo? Hii injili haikufurahishi. Haikufurahishi. Lazima tuwape nafasi zao, lazima tuwaheshimu, lazima tuwapende, lazima tuwaombee. Iwe siku maalum ya kuombea wazee.
Amina.
Siku maalum ni ya kwao, na usichanganye maombi yako hapo.
Amina.
Juzi nilikuwa nafundisha maana ya kuomba, kuomba kwa ufahamu. Kwa mfano, mmepatana siku ya Jumatano ni siku ya maombi ya kuombea wazee. Wote tunakuja kanisani tuombee wazee. Unashangaa mtu anakuja, wewe unafikiri anaombea mzee, anaanza kusema Mungu nibariki, nipe gari, nipe nyumba, watoto wangu. Ukishabadilisha maombi, maana yake umeharibu maombi ya watu wote. Kumbuka haya ni mapatano.
Amen.
Halo. Na Mungu anaheshimu nini?
Mapatano.
Mapatano. Sasa tukishaanza kuombea wazee, wewe ukachomekea la kwako, maana yake umetuharibia maombi, na una roho ya ubinafsi, una roho ya korosho, una roho ya wivu, una roho ya chuki. Halo.
Amen.